Tunaendelea na Storm Highlight ambapo kwenye highlight tunaangalia vitu gani vimebamba kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii na kwa wiki hii tunavyo vitu vingi. Tunao Jacqueline Wolper, tunao Aunty Ezekiel pamoja na mwanae Kuki. Lakini unajua kuna some facts watu wanasema ile gauni aliovaa Aunty Ezekiel tuliongelea last week kwenye ile safari ya Mtwara ndo hii ambayo Jacqueline Wolper amevaa. Sio gauni moja lakini ni the same design, lakini jinsi ilivyokaa mimi sisemi. As well tumeona kwamba Cannes Film Festival zilibamba kinoma noma na watu walitisha, ambapo tumemwona Mtanzania Miriam Odemba na yeye alikuwepo ndani, bila kusahau tuna mchuano mkali kati ya Jokate Mwegelo pamoja na Wema Sepetu. Nani kwa wiki hii amebamba na kuwaongoza au kuwanyoosha wenzake au it's a tie. Kwa upande wangu mimi sina mengi ya kusema zaidi ya kukwambia endelea kusubscribe to our YouTube channel kwa kutafuta Liliane TV and subscribe, kwa sababu tuendelee kulead, tuendelee kutrend kinoma noma. As you know, we are the best lifestyle and fashion TV show hapa Tanzania. Lakini endelea pia kututumia maoni yako yanayohusu anything concerning fashion and lifestyle kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako, and furthermore, endelea kutufata kwa kupitia peji zetu za kijamii kama unavyoziona hapo kwenye screen yako. Niko na Ayubu Mrema, my partner. Wiki iliyopita imesababisha nianze ku doubt our partnership, ila haijalishi. And kuna rumors nimesikia Ayubu na Jacqueline Wolper wana urafiki wa karibu sana. Eti ni kweli?
Like urafiki as in how?
Kwani urafiki si urafiki tu?
Urafiki unajua una maana kubwa. Urafiki una maana kubwa. As in kwamba tunatembeleana, tunajuana, tunaongea most of the time. Huo ni urafiki.
Hebu tuambie kuhusu rafiki yako. Umeona picha zake na hair yake, hii photoshoot yake?
Sasa huo sio urafiki, naomba tukatishe hapo.
Kwa hiyo unamkataa, sio rafiki yako.
Jacqueline Wolper ni celebrity. She's a celebrity. She's a celebrity of Tanzania. Ni mwanamke ambaye anajulikana sana kwa kuwa anavaa vizuri sana na hivi karibuni umeona picha zake zimetoka vizuri. Kwa hivyo, yeah, ni mtu ambaye tunamfahamu kupitia hivyo. Ni Bongo Movie kama unavyomjua, maana kazi yake alianzia kwenye Bongo Movie. Yeah.
Anyways, umeona the photoshoot ya Jacqueline Wolper hii hapa, na anyways nafikiri alikuwa anafanyia brand fulani, ila either way umeona zile nywele, ile makeup ilivyokaa on point.
Yeah, the photoshoot alikuwa anafanya kuanzia sweta alizokuwa amevaa, gauni alizokuwa amezivaa, makeup alikuwa mpaka amejicontour pua kama kamsomali kadogo. It was so perfect. I love the fact kwamba aliweka nywele fupi na ikampendeza sana.
Kwa hiyo unachojaribu kusema watu wakiweka nywele fupi wapendeze au?
Unajua mara nyingi wanawake wengi wanapokuwa wanaweka nywele fupi huwa wanazikosea katika kuzitengeneza. Mwingine anakuwa haangalii jinsi ambavyo anatakuwa avae hiyo nywele yake au aisukeje, inakuwa sio watu wote ambao wanaweza kuweka nywele fupi na wakapendeza. I love the fact kwamba Jacqueline Wolper kwenye zile nywele alizitendea haki, plus the makeup, the contour on your nose was so good. I love the clothing line yake, hususan yeye anapojivalisha mwenyewe, maana kujivalisha yeye anajua kwa kweli kuvaa Wolper. Anavaa vitu vizuri sana. Kuanzia ile gauni ya sparkles sparkles, sweta aliyokuwa amevaa, yuko msafi sana.
Anyway, the photoshoot was super duper, namaanisha ilibamba kinoma noma. Angalia kwanza nywele, angalia makeup, it was on point. Tunamaanisha in Dogo Janja's voice, star ambaye amependeza sana, mmoja ya star waliopendeza sana wiki hii. Sijui tunampa namba ngapi, ila sisi tunaachia hapo. Lakini tubaki hapo hapo kwa Wolper. Kuna kitu nilikuwa nafikiria na kiwaza sana. Hiki kitu kimenipa mawazo. Kama unakumbuka last week tulimwongelea Aunty Ezekiel pamoja na Harmonize na Shishi waliokuwepo Mtwara, na kuna gauni ya Aunty Ezekiel ambayo ilitupatia ulakini. Lakini at the same time wiki hii wakati tunapiga story mimi na Ayubu pamoja na producer wetu Afrosong, ili gauni tunahisi kwamba hii gauni ambayo Aunty Ezekiel alivaa is the same dress, yani ni gauni lile lile ambalo Jacqueline Wolper amelivaa. Hatumaanishi kwamba ni gauni moja, lakini tunachosema ni design ile ile. Lakini jinsi lilivyomkaa Aunty Ezekiel na lilivyomkaa Jacqueline Wolper ni vitu viwili tofauti.
Total different. Gauni hili naweza nikalipatia jina, naitwa Chichimami wala Chikai. Yaani sisimami wala sikai.
Tell me about it.
Kwa sababu huwezi ukakaa vizuri na ukisimama pia lazima utafute mkao mzuri wa kuweza kuweka miguu yako ikae sawa sawa.
Kwa Jacqueline Wolper ukiangalia hiyo video hapo, Jacqueline Wolper gauni imemkaa very perfectly. Na yani kuanzia kwenye kiuno ilipoachia hapa hivi kidogo, yani ameonekana ameumbika hata kama haujaumbika unaonekana.
Afu imagine kavaa na sneakers.
Of course.
Imagine angevaa viatu virefu. Afu turudi upande B.
Sasa kwa Auntie Ezekiel ambayo tulikuwa tumeangalia last week, Auntie Ezekiel ilikuwa worse. Ilikuwa mbaya sana kwa sababu alivaa ile gauni ilikuwa kama hapa katikati amewekwa wekwa, you understand?
Yeah.
Kwamba haijaonekana, yani haijaonesha mchoro vizuri. Although tutu skirt inakaa kama tutu skirt, lakini sijui niite tutu gown, maana hata sikuielewa.
This is not even a tutu.
I don't even understand it. Lakini ilikuwa hapa katikati ilikuwa kama imewekwa wekwa. Kwa hiyo kuwekwa wekwa maana yake kama umeweka tu hapa kitambaa, weka hapa kitambaa, weka hapa kitambaa, then gauni likatokea tu namna hii. Plus zile stockings alizokuwa amezivaa na mchuchumio. Kwa Auntie Ezekiel ilikuwa mbaya sana. Lakini tukaona kwamba hili gauni ambalo amevaa Wolper naye the same mshono ndio huo huo ambao alikuwa amevaa Auntie Ezekiel. Kwa hiyo ikawa vitu viwili tofauti. Nafikiri ushauri wangu ni kwamba Wolper atakapokuwa anavalisha watu wake kwenye kuwa style watu wake, anatakiwa angalie huyo mtu umbo lake limekaaje na kuweza kumtengeneza ili aweze kukaa sawa sawa.
Anyways, sina uhakika kwamba Wolper au House of Stylish inayo stylist, we are not really very sure. Ila tunafikiria it's about time this place kuwepo na stylist, official stylist ambao tuwe tunamwangalia kwa sababu majanga yamekuwa ni mengi sana kutoka kwenye hii shop. And by the way, hatujamwambia, inabidi tumpe ongera za nguvu sana Auntie Ezekiel. Tunamwona Auntie Ezekiel au familia ya Auntie Ezekiel na Mose Iyobo wamefanikiwa au Mungu kawabariki, na sasa hivi mtoto wao amefikisha miaka 2. Kuki mwenyewe anaitwaje? Kuki la Princesa Iyobo, wacha.
Cookie la Princesa Iyobo.
Miaka 2. Umeona zile photoshoot?
Yeah, nimeona photoshoot ya Cookie.
Yeah.
By the way, yule mtoto. Maana nilikuwa nataka kusema kale katoto, lakini kale katoto nitakuwa nakaonea. Yule mtoto amependeza sana. Nilipenda zile gladiators alikuwa amevaa kwenye photoshoot. Nywele zake alivyokuwa ametengenezwa. Maana nataka kusema amezitengeneza, utafikiri amejitengeneza mwenyewe. Ametengeneza gauni lake na photoshoots nyingine zote ambazo anazifanyaga Cookie. Mara nyingi huwa haharibu. Na kumbusha tena kitu kingine. Kuna watu huwa mara nyingi wazazi wanadhani kwamba mtoto mpaka apendeze kwenye picha, sio afanyeje, labda apate mpiga picha mkubwa, sijui labda amvalishe mavazi ya gharama kubwa. Unaweza kumvalisha mtoto kama zile gladiators. Zile gladiators kazi tu za kawaida, lakini mtoto akawa sawa sawa kama za Cookie. Cookie alipendeza sana.
By the way, let me take this time kuwapatia shout out familia ya Iyobo. Of course, nafikiria katika familia ambayo inafanya vizuri sana iki hapa Kibongo, upande wa photoshoot inaweza ikawa inaongoza.
Na hisi wakiamka asubuhi.
Naweza nikawapa namba 1, namba 2, namba 3, labda hadi namba 7 nika.
Wakiamka asubuhi wenyewe watakuwa wanawaza tu mpiga picha gani anaweza akatufotoa leo.
Of course the family yani inabamba kinoma noma.
Tumevaa sare sare.
Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you. Let me love you. Don't fall asleep at the wheel. We got a million miles ahead of us, miles ahead of us. All that we need is a rude awakening. You know we're good enough. Yeah, we're good enough. Say go through the darkest of days, heaven's a heartbreak away. Never let you go, never let me down. Oh, it's been a hell of a ride, driving the edge of a knife. Never let you go, never let me down. Don't you give up, nah, nah, nah. I won't give up, nah, nah, nah. Let me love you, let me love you.
Lakini tukibakia hapo hapo kwenye photoshoot affairs, bwana da. You don't wanna know, umemwona Ben Pol? Au tuseme Benadi Paulo kidogo.
Hii inasema, hii ni moment ambapo unafika unasema oh my god.
Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh, oh my god.
Hata hiyo oh my gosh kwamba umeshangaa, lakini mshangao wako ni ule wa kufurahia. Mimi mshangao wangu nilikuwa oh my god, what is this?
Like hichi ni kitu gani kimetokea kwenye simu yangu au kwenye tablet yangu.
Au ni ule muda hata wewe really?
Ben Pol amefanya photoshoot ya ametuachia tu mgongo huku nyuma na kidogo kwenye kiti amekaa, alafu amepakwa mafuta, kapakwa mafuta kama wese zuri sana, amepakwa mafuta na amegeuka upande mmoja kama anageukia namna hii, anataka kuangalia hivi, je, mnanichungulia?
Yes. Wese.
Hii photoshoot imenikumbusha hizo photoshoot zingine za nyuma ambazo amefanya Lina Sanga, amefanya Diana Flavor, yes.
Diana, Miss Tanzania. By the way, hii trend ya mawese naona kama ni kitu ambacho kina trend kinoma noma, alafu sijui kwamba wanazidishiwa mawese au inakuaje, yani
Kuna mtu ameniuliza akaniambia kwamba labda siku hizi imekuwa ni trend ya kupaka. Unajua kwa zamani mtu akamwambia nitoe mweupe, niwekee filter, niwekee decoration, nitoke mweupe, na hii sasa hivi watu wameanza kusema ah, nikaandike tope. Nikae sawa. So kwa Ben Pol naona photoshoot yako creativity nimeiona.
wanakandika.
Kwa kweli nimeona creativity yako. Sasa kama kuna kitu kinakuja kwenye hiyo picha yako hapo, bomu lake ni pana sana.
Ukiondoka hapo, hebu zote tubakie hapo hapo kwa Lina. Umeona hii picha ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Inaonekana kama kuna mmoja amemkopi mwenzake. Sema mwenzake Lina na huyu msichana, sema wanasema kwamba labda mmoja kaamua kutumia polka dot, mwingine kaamua kutumia mistari mistari. Sema tu huyu msichana hajakutwa kwenye ile jambo la mawese.
Ehe.
Yes.
Ah, okay fine. Picha. Kwamba kwa maana ya sasa tunarudi kwa photographers. Unajua mtu anapotaka kwenda kufanya photoshoot Lili, unaanza wewe mara nyingi unakuwa na idea yako. Lakini photographer pia naye anakuja na idea yake. Anakuambia labda ungepiga picha kwenye hichi kiti, ungekaa vizuri, ungeng'aa, ungetoa creativity ya tofauti. Lakini wewe nao utakuwa na idea yako. Sasa kwa sababu idea ya Lina labda au idea ya photographer au whoever brought that idea ya kulala pale chini, kama alikopi kwa mtu mwingine, na hii sio kwa Lina tu peke yake, hata kwa Zari pia tulishai kuiona, na sio tu kwa Zari, kuna watu kibao tu celebrities wakubwa wakubwa duniani pia alifanya photoshoot ambayo tayari ilishafanywa na watu wengine miaka.
Kwa hiyo hapo unajaribu kusema kwamba Lina ndo alimwigia yule mtu.
No, I'm not trying to say that. Nasema kwamba whoever amemkopi mwenzake, either ni Lina au ile dada wa West Africa, yoyote ambaye amemkopi mwenzake, lakini creativity ianze kwa photographer. Photographer unatakiwa utoe maoni yako kwamba hii picha inatakiwa ikae sawa sawa. Wewe ndio uwe sasa creator ili picha zako zitoke sambamba vizuri kabisa. Model ni wa kumseti tu.
What can I say? Mimi naona tuondoke moja kwa moja tuingie hadi kwa mzee wetu kwa Madiba. Umeona lip syncing battle Alikiba alivyotuwakilisha kinoma noma.
By the way, kule sio kwa Madiba, ilikuwa ni London ile.
Really?
Yes, what is it was London.
Are you sure?
Yeah, kabisa it was London.
But mi nimeona a lot of nani, nimeona watu wanasemaje? Nimeona a lot of artists wa Africa.
Ambao wanafanya hiyo African, tuachane na hiyo nani yao, whether it's London or South Africa, lakini alikuwa anafanya kama lip syncing. Mimi nimependa Alikiba alivyokuwa amevaa. Of course hiyo sketi ukirudi Bongo fanya kuileta hapa umpatie Lili sketi kama ya shule. Ina marinda marinda, maana marinda yamenyoshwa ambayo alikuwa anavaa Brenda Fassie.
Of course nafikiri hata Brenda Fassie, her soul may rest in peace, will be so proud. Yani atakuwa ni anafurahi, tabasamu lake hadi jino la 32 huko alipo linaonekana.
Kwani chini kuna TV? Okay, whatever. Tu na nimeona kitambaa cha Alikiba alichokuwa amekifunga. Alafu kingine nilichokuwa nimekipenda kwa Alikiba, alikuwa ametaka kuonesha watu kwamba Brenda Fassie alikuwa anafanya hivi. I hope au na matumaini makubwa sana wa South Africa waliokuwa pale wengi au Waafrika wengi waliokuwa ambao walikuwa wanamjua Brenda Fassie walikuwa wamepata mshangao mkubwa sana, like is this Brenda Fassie or Alikiba? From the skirt, kile ki blouse, sijui ni blouse ni kaosho kwa amevaa, necklace alikuwa amevaa, sijui aliweka na lipstick kidogo.
Anyways, all in all, what we're trying to say kwamba tunapenda kwamba tunajua kwamba music and fashion ni vitu ambavyo havitengani, but pia fashion na utamaduni ni vitu ambavyo haviwezi ukavitenganisha. Alikiba alivaa character, akabeba culture ya Mwafrika na yale mavazi and everything, which made it so perfect. We're so proud of you. Kwanza umefanya kazi yako vizuri kiubunifu zaidi, na furthermore unatokea Tanzania, yani ni magoli.
Sema kingine ni kuongezea tena hapo zile sketi ambayo ile sketi alikuwa amevaa Alikiba. By that time South Africa sketi zile za Red Man ilikuwa watu wanazitengeneza sana, Brenda Fassie akaanza kuzivaa. Mwisho wa siku watu kila mtu akaanza kuvaa, wengine wanavaa Skirt zile zinakuwa zimeonyeshwa marinda mpaka mwisho kama ya shule, lakini inakuwa long skirt inakuwa mpaka chini au nyingine inakuwa fupi tu mpaka hapa.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Alikiba naona alionyesha ile yenyewe yenyewe ile kabisa.
Tunajua kabisa Tanzania imebarikiwa na mwaka 2006 tuseme, unaweza ukasema kwamba ulibarikiwa zaidi kwa sababu pale unamkuta mtoto Jokate Mwegelo, pembeni Wema Sepetu, Miss Tanzania number 1 na number 2, na hawa watu wameendelea kutrend kinoma noma, na wiki hii wametupatia sisi kazi, yani kazi ambayo sijui nisemaje, ambapo tunamuona Jokate Mwegelo na hii gauni yake like an evening dress nyeupe, na Wema Sepetu alikuwa na nyeusi, yani kama vile black and white, unajua zinavyokuaga zina interact, na sijui nikwambiaje,
Yeah, the couture design ambayo anachukua Elisha, maana yule designer aliyotengeneza anaitwa Elisha Red Label.
afu wote wametengenezwa na Elisha.
Huu tunauita ufufuko na uzima wa Elisha Red Label, kwa sababu Elisha Red Label unaona kama ameamua kufufuka sasa kule alipokuwa amekuwa, although alikuwa anafanya kazi nzuri kabla ya hapo.
Elisha of course. Yes.
Maana the first time ambayo nimeona gauni nzuri likanishtua kiasi kwamba nikasema, "Is this custom made in Tanzania?" Ni siku ambayo amemvalisha Lulu, sio alikuwa anaenda wapi, gauni jekundu, lakini alikutrend sana, alikuwa gauni jekundu afu ameliacha kwenye ngazi linashuka linaburuza exactly.
Ah, yeah, alikutrend ile gauni kwa sababu hata picha hatukupata, tulipata tu the back part.
Yeah.
Hapo hii gauni kama ilikuwa inafanana ya Bonang fulani, ila achana na hiyo, tuendelee.
Like hata Miriam Odemba kama ameweka kitu kama hicho.
Of course kwenye Cannes Film Festival.
Yes.
Yeah.
Lakini ufufuko na uzima wa Elisha Red Label umemfanya Wema Sepetu wiki iliyopita kwenye mitandao ya kijamii amechukua Instagram yake. Jokate Mwegelo naye pia vile vile amechukua likes na followers wa kutosha kwa sababu ya ile gauni tu jeupe plus zile sparkles za green kwenye nani yake. Very very good.
Wewe nani unafikiria ame kill, ametisha hapa?
Alafu
Namba moja.
nani ameua, nani amejamua mwenzake, tumwachie mtu pale.
Bwana, nipatie personal opinion yako bwana Ayubu.
My personal opinion, gauni zote zilikuwa nzuri. A matter of fact kwamba zilikuwa zimemcover mwanamke umbo lake lote na linamuonesha umbo asili la mwanamke, linamuonesha vizuri. Wema Sepetu, kwa Wema Sepetu nikianzia, ilikuwa imeonyesha body yake, body structure ya Wema Sepetu mwanzo mpaka mwisho, lakini pia vile vile kwa Jokate Mwegelo body structure mpaka mwisho. Nilipenda part ya hapa ya Wema Sepetu plus zile mikono zilikuwa zime exact.
Kama off shoulder fulani ya mbali, lakini not off shoulder. Anyways, Ayubu ni mwanasiasa. Mimi nimemwambia tu niambie kati ya Wema na Jokate nani alikuwa wa kwanza, nani wa pili. Tumeenda kwenye super detail. So sisi tunakuachia wewe nafasi atuambie kati ya Wema Sepetu na Jokate Mwegelo, wewe unadhani ni nani alitisha kinoma noma? What you do now, cha kufanya nenda kwenye YouTube channel yetu, subscribe kwanza, then tutumie maoni. Jokate na Wema, nani wewe kwako ndo alitisha na alishika nafasi ya kwanza? Lakini pia unaweza ukatutumia maoni yako kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako sasa hivi, ukatuambia ni nani alikuwa wa kwanza. And furthermore, pia unaweza ukatutumia kupitia social pages zetu kwamba nani alibamba kinoma noma, akawa wa kwanza, akawa wa pili, au it was a tie, wewe utatuambia. Unakumbuka kama kipindi cha nyuma tuliwahi kumwongelea Mama Salma Kikwete, tukamwongelea Binti Sheikh Nasser Moza, yes.
Sheha Moza binti Nasa.
Tukamwongelea na mkuu wa wilaya ya Kinondoni kwamba watu wanao dress vizuri katika diplomats, lakini tunaona the trend inaendelea kubamba kinoma noma.
Yes.
Right now tuko na Shairoz Banji.
Shairoz Banji. Shairoz Banji alikuwa mbunge wa Afrika Mashariki, lakini pia alishawahi kuwa mbunge wa viti maalum hapa Tanzania. Shairoz mimi napenda sana anavyovaa. Kwanza yeye mwenyewe anajiita stylish politician.
Of course she is.
Napenda vile ambavyo anatokea kwenye casual, anaweka casual, kwenye diplomatic wherever anaweka diplomatic wherever, kwenye social event nyingine anaweka social event outfits. Yani anaweka kulingana na mazingira ambayo yanawekwa. Makeup ya Shairoz Banji, I say huyu angekuwa hair hostess, basi wateja wote wangehamia kwenye hiyo ndege, kama ni Bombardier au kitu gani, wangehamia huko kote kwenda kumuona tu Shairoz Banji, makeup yake inakuwa sawa sawa. Most of the time nimeona Shairoz Banji anakuwa anavaa vizuri sana. She's the most stylish person I have never seen in Tanzania.
Anyways, hapo hapo wakati tunamwongelea kwamba Shairoz being the stylish woman and the stylish diplomat, naomba tumpe shout out Miriam Odemba, tumemwona bwana kwenye Cannes Film Festival.
Miriam Odemba alivalishwa na Ali Karui ile dress ile, sijui tunahitaje, maana ilikuwa kama Lace dress ambayo amevaa pamoja, ameachia mkia, yes, limkia limoja ni refu ambalo limekuja huko nyuma, na alipita kwenye red carpet siku ile siku ya Cannes Film Festival.
Yes, of course. Kama cape fulani hivi tokea juu. Yes.
Alipendeza sana. Lakini pia vile vile naona Miriam anapata opportunities kubwa sana dunia nzima, na imekuwa ni nafasi nzuri sana kwa models wengine kufuatisha opportunities ambazo anapata Miriam Odemba, kwa sababu alivalishwa necklace ambayo necklace pamoja na hereni ambazo zinatoka kwa designer mkubwa sana anaitwa Caroline Chopard, ambaye anavalisha mastaa wakubwa sana kama kina Jennifer Lopez, Rihanna, Robyn Fenty na kina Kim Kardashian na mastaa wengine kibao dunia nzima.
Okay.
Kwa hivyo naona ni opportunities kubwa sana, sio kwa yeye tu, hata kwa models wengine ambao ni upcoming, waache tu kujibweteka na waanze kutafuta opportunities. Watu kama hao wanatafuta watu kama hao.
By the way, hapo hapo kwenye tukiongelea models, shout out zetu zinaenda moja kwa moja hadi Kenya, zinamkuta Miss Universe Kenya ambayo ni Miss Universe Africa, Scarlett. Tumemwona amekuja na lipstick zake. This is a very huge step pale tunapoona warembo wanaamua kutumia urembo wao kufanya kama ni business. Congrats and shout out. Nafikiri sisi tukusanye virago vyetu ama nini?
Yes, tuondoke.
Yes. Big shout out goes to my Lights Up Hair wako ambao wako Kinondoni B kwa kusababisha all my glam by my production team. These guys are the real G. Without them I'm nothing. And inamaanisha hii Storm haiwezi kurun bila Direct Seagulls. You can find him on through Seekers Entertainment on Instagram. Also, we have Baro, tunayo Reginald Maro, KADD, my consultant, the one and only Annalisa Kiango. Shout out to you, bila kumsahau the man behind TX ambao anasababisha haya matangazo yanakuja mbele ya screen yako, JB Kazumba aka Lucius Lion. Endelea kusubscribe to our YouTube channel at Lilian TV. Pia keep on kututumia maoni yako kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako right now, naendelea kutufata kupitia peji zetu za kijamii kama unavyoziona hapo kwenye screen yako, Instagram, Facebook, Twitter. I go by the name of Liliane Masuka, and basi vile eti nikaamua kujitaja, unajua presenter anayependeza kuliko presenters wote hapa Tanzania, Dogo Janja's voice. We are signing out ama nini?
Bye. See you next week.